Jamani, karibuni sana. Hapa ni Young Africans Sports Club. Mkutano na waandishi wa habari. Tumechelewa kidogo kwa sababu mbalimbali, tunaomba radhi, lakini ndio ubinadamu, wakati mwingine huwezi kuwa sawa sawa muda wote. Na kila siku binadamu pia unaishi kwenye makosa. Ndio binadamu, aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu tu. Kwa hiyo huwezi kubisha. Hata wewe nyumbani kwako kuna wakati unasahau kufunga mlango. Tuko sawa? Taifa, Jumamosi iliyopita Young Africans cheza na Township Rollers, mchezo wa kwanza wa CAF Champions League, na matokeo yakawa sare ya goli 1-1. Ulikuwa ni mchezo mzuri, mgumu na wenye changamoto nyingi, lakini mwisho wa siku matokeo yakawa hivyo. Ni matokeo ambayo kwa namna moja ama nyingine yalikuwa tofauti na hitaji tulokuwa nalo, kwa maana ya kwamba sisi tulihitaji kupata matokeo mazuri yenye ushindi wa goli nyingi, lakini football iko hivyo, kuna wakati inakupa matokeo ambayo hukuyatarajia licha ya kwamba ulikuwa umefanya maandalizi mazuri na maandalizi ya kutosha. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa sehemu ya mchezo, kwa maana ya mashabiki walijitokeza uwanjani kwa ajili ya kuisupport team, wadau mbalimbali, waandishi wa habari na makampuni mbalimbali ambayo yalijitokeza kutupa support kuhakikisha kwamba mchezo ule unafanyika. Sitaacha pia kuwashukuru kampuni ya Azam Media, Azam FC ambao walijitolea basi lile likawabeba Township Rollers. Ndio kawaida na ndio wana michezo. Kwa hiyo kusiwepo lugha nyingine yoyote ya kwamba Azam labda walishiriki kutaka kutuhujumu, si ndio maana wakawapa basi Township Rollers. Hapana. Basi tuliliomba sisi kama Young Africans liweze kuwasaidia Rollers kama ambavyo taratibu na kanuni za CAF zilivyo, kwamba timu ngeni inapokuja basi mwenyeji una wajibu wa kuwatafutia usafiri. Kwa hiyo washukuru Azam Media na washukuru Azam FC walikubali na tukashirikiana nao kwenye hilo eneo. Jambo lingine ni namna ambavyo changamoto ya kupatikana kwa tiketi ilikuwa, watu wa Selcom walijitahidi kwa namna ambavyo waliweza kuhakikisha kwamba jambo lina kwenda sawa sawa, japo changamoto za hapa na pale pia ziliendelea kuwepo, lakini mwisho wa siku mchezo ulifanyika na matokeo yakamalizika kwa hivyo kwa dakika 90. Nisimalize muda kwa maneno mengi sana, nimkaribishe makamu mwenyekiti aweze kuzungumza mengine ambayo yuko nayo. Asanteni sana.
Ningependa nikizungumze leo hii labda ni maandalizi ya timu yetu ya Young Africans. Kama mnavyofahamu kwamba sasa tunakwenda kwenye awamu ya pili, kwa maana baada ya mechi ya kwanza tunakwenda kwenye mechi ya marudiano, na tunategemea mechi hii ya marudiano ikafanyika hapo Gaborone, Botswana, kama sikosei, na kwa mujibu wa mawasiliano inawezekana ikawa ni tarehe 23 ya mwezi huu. Kwa hiyo baada ya mashauriano na mwalimu tukaona kwamba ni vema timu hii ikaendelea kuwa kambini. Kwa hiyo timu imeondoka leo hii asubuhi ikielekea mkoa wa Kilimanjaro ambako itakaa kambini kwa muda wote kwa ajili ya maandalizi mazima ya kuelekea Gaborone kwa ajili ya mechi ya marudiano. Na hali ya wachezaji kwa kifupi nikasema kwamba ni nzuri kwa jinsi ambavyo tumezungumza na mwalimu pamoja na madaktari wakati timu ikiwa inaondoka. Na ili kuweza kuipa umadhubuti timu yetu ni kwamba tumejipanga kuwa na mechi mbili za kirafiki. Kwa maana mechi ya kwanza ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 16 tunategemea timu ya Young Africans kucheza na timu ya Polisi Tanzania. Timu ya Polisi Tanzania ni timu ambayo imepanda daraja kuingia kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Ni timu ambayo ina uwezo mkubwa, inaweza ikatoa upinzani mkubwa ambao utamsaidia mwalimu kuweza kukiangalia kikosi na kuweza kufanya marekebisho pale inapobidi kufanya. Lakini sambamba na hilo pia tunategemea mechi nyingine ambayo ni tarehe 18 kati ya Young Africans na timu ya FC Leopard ya Kenya. Na kwa wale ambao mnafahamu ni mojawapo ya timu nzuri, lakini sambamba na hilo tumekuwa na historia nao kubwa tu. Hii timu ya FC Leopard ni tunaweza kusema ni marafiki kwa maana ya clubs katika miaka mingi, na wanaokumbuka miaka ya 68 69, hawa ni watu ambao tulikuwa tunashirikiana nao kwa ukaribu, na ndio waliwahi kucheza mechi kati ya Young Africans na FC Leopard ili kuweza kuchangia Yanga kuweza kupata jengo, na ndio ile jengo la Mafia baada ya Yanga kuweza kujikusanyia kitita cha takriban kama shilingi 10,000 au 12,000 ambayo ilipelekea kuweza kujenga jengo la Mafia. Kwa hiyo ni watu ambao tuna historia nao, lakini pamoja na hayo ni timu ambayo ina upinzani ambao tunaamini kwamba iwapo mwalimu atayatumia mazoezi haya pamoja na hizo mechi mbili za kirafiki, basi tutakuwa tumeshakinoa kikosi chetu tayari kwa ajili ya kuelekea huko Gaborone ambako tutacheza mechi na Township Rollers ya marudio. Lakini kwa mazungumzo ya mwalimu ya kiufundi alipokutana na uongozi ni kwamba na imani kubwa sana na timu na wachezaji wana hali ya kuona kwamba wataweza kufanya vizuri na kuweza kuingia katika raundi ambayo inafuata. Na kama nilivyozungumza hapo awali, hali ya kambi inakwenda vizuri, na hivi tunavyozungumza kwamba wachezaji wetu wale ambao kidogo tulikuwa tuna mazungumzo nao, tumeshakwenda tunakwenda nao vizuri, mmoja wapo akiwa ni Ni Juma Abdul ambaye ameungana na wachezaji wenzake kuelekea kule Kilimanjaro kwenye camp, hali kadhalika na Kelvin Yondani ambaye tangu majuzi alikuwa na wenzake. Kwa hiyo hii yote inazidi kuimarisha kikosi chetu, na pia tumekuwa na mazungumzo na Dante leo hii na kesho tutakuwa na mazungumzo naye. Imani yetu tu kwamba tutakwenda vizuri na vijana wetu ambao tunathamini sana mchango wao. Kwa hiyo na wenyewe watakuwa watajiunga na wenzao katika siku mbili tatu hizi zijazo. Kwa hiyo hii yote ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu ambayo ni strong na timu ambayo ya kupambana. Na sambamba na hilo, kupitia kwa naibu katibu mkuu tulishawasiliana na wenzetu wa CAF ili kuona ni jinsi gani ambavyo tukapata zile leseni. Kwa mazungumzo yanaendelea, ni imani yetu kabisa na jitihada za dhati zinafanyika kuona kwamba leseni za wachezaji wengine zinapatikana ili tunapokwenda Botswana tuwe na kikosi ambacho kimekamilika. Lakini pia klabu ya Yanga inapenda kutoa rai kwa mashabiki, wapenzi na wanachama wote kwamba waendelee kutoa mawazo mbalimbali ya kuweza kuboresha kikosi chetu, lakini technically tunaamini tuna kikosi kizuri ambacho kinazidi kuboreshwa siku hadi siku, na ni imani yetu kubwa tu kwamba klabu ya Yanga itakuwa ni klabu mojawapo yenye ushindani mkubwa sana, si tu hapa nchini bali na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo tuzidi kuendelea kuboresha, na kwa yoyote yule ambaye anakuwa anaweza kutusaidia kwenye klabu, basi maoni yake yanapokelewa na yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo haya nilikuwa niona ni mazuri tuyazungumze. Lakini kingine ningependa kuzungumza ni swala la mashirikiano ambayo klabu ya Yanga imekuwa ikipata kutoka kwa wadau mbalimbali, kwamba hapa katikati Yanga imekuwa ikipata misaada, mawazo, fedha na vitu mbalimbali kutoka kwa wadau. Kwa leo hii tunaye mgeni wetu ambaye ni Ahmed Amasha ambaye yupo hapa kwangu, ni mchezaji wa klabu ya Young Africans. Katika siku za nyuma alikuwa akicheza beki nambari 3. Ni mchezaji ambaye amepata jina kubwa sana, sio kwenye klabu ya Yanga tu, pia hali kadhalika kwenye klabu, kwenye timu ya taifa na pia kwenye nchi za Uarabuni. Amefanya kazi kubwa sana katika soka la Tanzania. Kwa leo hii kama mdau, mshabiki na mpenzi wa klabu ya Young Africans akasema ni vema atembelee kwenye klabu na pia aweze kutoa kile ambacho anaona kwamba yeye anaweza kukifanya, na hii pia ni kutoa changamoto kwa wadau wengine na wachezaji na viongozi kwamba unapokuwa umepita mahali basi ni vema kwenda kupakumbuka na kuweza kusaidia aidha kwa mawazo, kwa hali na mali. Kwa hiyo leo hii tunaye mgeni wetu hapa ambaye tutampa naye fursa kidogo ya kuweza kuzungumza, lakini yote kwa yote ndugu zangu ni kwamba klabu ya Young Africans inapenda tu kuwajulisha kwa Tanzania wote kwamba tuko stable, kwa ni timu ambayo iko vizuri na iko kifua mbele kwamba tutapambana kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri na tunasonga mbele katika mashindano. Kwa hiyo nichukue nafasi hii nimkaribishe Bwana Ahmed Amasa aweze kuongea, na baadaye kama kuna maswali basi kupitia kwa katibu hapa basi tuweze tukayajibu maswali.
Mimi naitwa Ahmed Abdul Thabit Amasha, mchezaji wa Yanga miaka 80 mpaka 85. Na vile vile timu ya taifa mwaka 80 mpaka 85 ndio nikaondoka. Na zaidi tuko pamoja toka mwaka nilipoondoka, sijatupa mkono Yanga. Kila nikija ninachopata naleta msaada, kuja kuangalia mechi, na mechi ya juzi nilikuwepo, ndio kabla siku moja kufika. Na tuko pamoja maana yake. Na sina la kusema, ni kama ni swali la kuniuliza.
Vifaa ambavyo umeleta,
Na vifaa nitasaidia kwenye mazoezi ya
mipira iko mingapi?
mipira iko mitano, weka tu vitu vyote.
Bibsi
Na hii picha yangu nafikiri kubwa kubwa. Nafikiri nileta msaada wakati fulani siku za nyuma. Imekuwa ni
sio bebe
kabisa mpya. Ndio mazoezi.
kabisa.
Mbili.
Huu mfuko au mfuko nataka nimpe huyo kabisa.
Sema? Haya, kwa leo ndio msaada, asante sana.
Kwa hiyo tayari sasa.
Na vile vile natoa wito kwa wapenzi na Mashabiki wa Yanga ambao wako Arabuni, wako hapa Tanzania, watu tuzidi kuichangia klabu yetu ili ifanye vizuri kwenye mashindano ya hasa ya ligi na hiyo ya Confederation Cup. Hiyo ni mojawapo inshallah.
Sawa. Asante sana jamani.